Chama hiki ndicho sote kimetupa dhamana, wenye viti, makatibu, wabunge, wawakilishi, madiwani na viongozi wote mbalimbali wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa leo familia yetu imekutana, tunayo sherehe, yawe maulidi, iwe dua, sherehe yote, si lazima watu mfahamiane kwamba fulani kaja, fulani hayupo, kwa nini hajaja? Sasa nataka nitambue wabunge wetu wanaotoka mkoa wa Kaskazini wapo? Nauliza wabunge wetu wanaotoka mkoa wa Kaskazini wapo? Najua udhuru wa mmoja ambaye alinipigia simu tena mara mbili kwa kuniomba kwamba mwenyekiti, nina dharura, nimepewa kazi na Mheshimiwa Rais kwenda pahali. Wengine wako wapi? Wawakilishi, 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 madiwani, hebu simameni madiwani, waneki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya mambo ambayo yatafanya nianze kugombana na viongozi wenzangu, wanachama wenzangu, ni swala la kutoshiriki viongozi kwenye shughuli za chama. Leo tumekutana hapa, tunakumbushana, tunahamasishana kuhusiana na ujenzi wa chama chetu, lakini ambao tumewapa dhamana hawapo hapa. Waheshimiwa madisi wako hapa wote wawili, tuwapigie makofi. Kwa nini madisi wamekuja na wao ni watu wa serikali? Kwa sababu wanajua wametokana na chama hiki, na wala sisi hatuwapigii kura. Lakini wala ambao sisi tunawapigia kura, kwa nini haungani na sisi? Mwenyekiti, kwa nini hawaungani na sisi ambao wanatoka dhamana zao zinatokea hapa? Haya, napewa hapa udhuru. Udhuru huu nilitakiwa nipewe na katibu wa mkoa au mwenyekiti. Hatutakwenda na siko tayari kufanya hivyo, kwa sababu hapa ndipo tunakuja tunapata nafasi mara chache chache. Hapa ndipo tunakuja tunasemana, si kikao cha ndani hiki, tunaelekezana. Sasa inapofika watu ambao tumewapa dhamana kwenye familia hii, sisi tuna maulidi, tuna nini, hawaonekani, tunaona kwamba hawatutendei haki, na sisi tunaweza tukawabagua siku zingine, na kuwabagua kwao kunajulikana vizuri kuwabagua kwao, kwa sababu tutaona huyu anatufaa, huyu hutukimbilia, huyu hatukimbilii. Kwa kweli, mwenyekiti, sitakuwa tayari kulea mkoa ambao viongozi wake tena wa ngazi za juu tunatarajia wawepo hapa na hata wajibu maswali. Nikiulizwa swali hapa kwa mfano linamhitaji mwakilishi fulani au mbunge fulani, Nani atajibu? Wewe mwenyekiti au katibu? Mkuu wa wilaya? Sasa watumieni salamu, wapeni salamu kwamba mlezi inawezekana akawa mpole, anaongea labda kwa upole mnavyoona, lakini hayuko poa. Mimi siko poa hivi, wasinichukulie poa. Tunataka linapokuwa jambo la Chama cha Mapinduzi pahala, basi sote tutoke tuende tushiriki kwa kadri tutakavyoweza. Sasa leo mimi hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nimekuja sikuona wabunge, sikumbuki, sikuona wawakilishi. Wawakilishi kwa mfano, bunge, baraza haliendelei kwa sasa. Kuna sherehe za Chama cha Mapinduzi tuliwatarajia wawepo hapa. Sipendi na sitataka tabia hii hapa, na naomba mnisaidie kwa hili. Nayemjua aliyeomba udhuru ni Mheshimiwa Chande, wengine wote sijawaona, sijawasikia. Nasikia hapa tu Mneke ananong'oneza. Sitataka taratibu hizo. Lipo jambo la chama, tukutane wote, tulizungumze, tulifurahie, tushereheke wote kwa pamoja. Hiyo ndiyo CCM, huo ndio mshikamano na ndivyo tunavyotaka. CCM oye!